Hapa nyuma tuwape kisa, baadhi ya taasisi walijikusanya kutusomea dua.
Allahu Akbar.
Walijikusanya kutusomea dua, na dua hiyo ili mkurugenzi wa manasiki aweze kupata ajali, aweze kufa, aweze kufanya nini. Sasa katika kikosi hicho wakati wanafanya dua hiyo, basi katika kipande hicho dua hiyo wakati inasomwa, basi vijana waliokuwa katika hiyo dua wakasikia natajwa. Angalia mapenzi tu. Na hao ni vijana watamta walichukuliwa wakasome dua hiyo katika mitaa ya Msambweni kule Tanga. Kwa hiyo wakati dua hiyo inasomwa, basi zinasomwa Tabatiada 2000, Alamtara 2000, basi zikasomwa. Lakini kijana ukifika mlangoni unanyang'anywa simu. Kijana mmoja tukampa simu akaficha, akarekodi na majina yale yameandikwa. Nia na madhumuni ni kuiua manasiki. Manasiki sio yangu, takufa mimi, manasiki itabaki. Na kama manasiki itakufa watu wataenda hija. Ni kwamba wewe unaipinga hii nini? Nguzo ya tano. Nguzo ya Mwenyezi Mungu sio yangu. Na ni kwa sababu gani? Mapenzi mazuri, na kwa sababu ya kukaa na watu vizuri. Baada ya kufanya kitu hicho, Sheikh akawaita Sheikh Muhammad Khatibu Kigoda, mudiru wa Madarisi Shamsia Tamta, akamuita yule aliyofanya kitu hicho, akamwambia huyu ndio anayeniangalia, huyu ndio anayeniangalia, wewe mbona huniangalii? Sasa huyu akifa nani utaniangalia wewe? Lakini akampeleka kwenye sehemu ninazo ziangalia mimi, walimu tunaowasaidia saidia pale. Akasema unamwona huyu, unamwona huyu, unamwona huyu, yote ni kwa sababu ya yeye anatuangalia. Lakini je, unafahamu Tamta Day nani anasimamia? Unatafuta, si unafahamu nini? Kwa hiyo Sheikh akamwambia hichi unachokifanya si kizuri. Na sisi pia tukamfuata yule aliokuwa anaongoza kisomo kile, tukampelekea chakula, tukampelekea na pesa. Aweza kuwa labda ana njaa na nini.
Salia Mtume.
Kwa hiyo kikubwa ni hicho. Sisi hatuna mazuri kwa Mwenyezi Mungu, basi japo nusu thawabu ndo tunayoitafuta.